Ni umuhimu wa kifo cha Yesu. Kifo cha Yesu kina umuhimu gani? Tangu kuumbwa kwa ulimwengu, mamilioni ya watu, mamilioni ya watu, na inawezekana waliokufa wakawa wengi kuliko wanaoishi, wamekufa. Lakini kifo cha Yesu ni kifo ambacho kina umuhimu wa pekee. Kifo cha Yesu ni kifo ambacho ni cha tofauti na wanadamu wote waliowahi kufa na watakao kuja kufa baadaye. Kifo chake ni cha kipekee, kina umuhimu wa kipekee katika historia ya maisha ya mwanadamu. Sasa natamani tuangalie hiki kifo kina umuhimu gani, kina upekee gani kifo cha Yesu. Wengi wamekufa na wamekwenda, lakini vifo vyao ni vya kawaida, vifo vyao havina mguso wowote, vifo vyao havina tija yoyote kwa wanaobaki. Lakini kifo cha Yesu chenyewe kina umuhimu wa pekee sana. Nilipokuwa naendelea kutafakari huu ujumbe, wakati Roho Mtakatifu ananinong'oneza kwamba zungumza umuhimu wa kifo cha Yesu, na ndio maana leo tumekuja hapa kuabudu kwa sababu tu ya kuadhimisha kifo chake. Wengi waliokufa hatuna muda wa kufanya ibada zao, hatuna muda wa kufanya kumbukumbu zao, kwa sababu kufa kwao hakukuwa na mguso wowote katika kizazi kinachobaki na kinachokuja. Lakini kifo cha Yesu chenyewe kina umuhimu wa pekee. Umuhimu wake tunasema kwamba nilipokuwa naanza kujifunza kwenye Biblia, niligundua mambo makuu kadhaa mengi, lakini nachukua machache ambayo natamani niweze kukushirikisha. Umuhimu wa kifo hiki ni kwamba kwanza kabisa, watu wengi waliokufa kabla Yesu hakuna aliyewahi kutabiriwa kufa kwake. Lakini kifo cha Yesu kilikuwa ni kifo kilichotabiriwa, kilinenwa kabla hajazaliwa. Na kusoma kitabu cha Nabii Isaya kinaeleza maisha kuzaliwa kwa Yesu kwake, atazaliwaje, lakini ataishije. Lakini pia Isaya alitabiri kifo chake. Kwa hiyo umuhimu wa kifo hiki kilikuwa kinatimiza unabii. Kama Yesu asingekufa, Biblia kingekuwa kitabu cha uongo, kwa sababu habari zake zilitolewa mapema kabla hajazaliwa, zikaelezwa atakavyokufa, atakavyoishi, changamoto atakazokutana nazo na namna atakavyokufa. Sasa umuhimu wake ilikuwa kifo hiki ni cha kipekee, kwa sababu lazima ilikuwa kitokee ili kitimize unabii, kithibitishe kwamba Biblia ni kweli. Unajua Yesu asingekufa kwa staili aliyofia, Biblia ingekuwa ni kitabu cha uongo, kwa sababu Isaya alitabiri kuzaliwa kwake. Atazaliwaje? Kuzaliwa amezaliwa, lakini alitabiri atakufaje. Na wanahistoria wanasema inaaminika kwamba alitabiri miaka kama 800 hivi kabla Yesu hajazaliwa. Kwa hiyo ili Biblia lijulikane ni neno la Mungu, ilikuwa lazima Yesu afe kwa staili ile ili kuthibitisha nabii Isaya alikuwa anaongozwa na Roho kusema kile alichokuwa amesema. Kwa hiyo hiki ni kifo cha kipekee. Wengi watu wanakufa, lakini wanakufa kwa bahati mbaya, na ndio maana wakifa tunalia kwa sababu wamekufa kwa bahati mbaya. Lakini kifo cha Yesu kilitabiriwa, haikuwa bahati mbaya, ilikuwa kimetabiriwa kwamba atakufa kwa namna ile. Kisoma kitabu cha Nabii Isaya 53 anasema, na kwa kupigwa kwake, ile safari ya mapigo ilikuwa inaongoza kwenye kifo, sisi tulikuwa tunatengenezewa uponyaji. Kwa hiyo umuhimu wa kifo cha wapendwa ni kifo ambacho kilitabiriwa, ilikuwa lazima kiwe ili kuthibitisha kwamba nabii Isaya na manabii watumishi wa Mungu waliotabiri habari za kuzaliwa na kufa kwake wathibitishiwe kwamba kile walichokisema alikuwa ni Roho Bwana aliyekuwa amesimama katikati yao. Hii ni moja ya sababu ambayo nimeiona inafanya kifo cha Yesu kiwe ni cha muhimu sana, kwa sababu kama kisingekuwa vile ingekuwa ni changamoto. Lakini tunasema moja jambo jingine nimeligundua kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 15, lakini kifo cha Yesu kimesababisha ukombozi wa mwanadamu kutoka kwenye dhambi, kama ambavyo tutaona kesho kutwa siku ya Jumapili kwamba kwa kufufuka kwake tumehesabiwa haki. Yaani shetani amekosa haki ya kutushtaki kwa sababu Yesu amekihukumu kifo, ameihukumu dhambi kwamba ina hatia kupitia kufa na kufufuka kwake. Jamani, hiki kifo ni kifo cha kipekee sana. Kama Yesu asingeweza kufa, dhambi ingeendelea kuwa na mamlaka juu yetu, hofu ya kifo ingeendelea kututisha, shetani ingeendelea kutunyanyasa, na sisi tunaotokea huku kwetu tungeendelea kumilikiwa na nguvu za giza Yesu ya pale Kalvari. Ukisoma kitabu cha Waefeso ameandika vizuri zaidi, ile sura ya kwanza mstari wa 7 kuna maneno mazuri ameandika. Yeye huyo Yesu Kristo tunao ukombozi, tunao msamaha wa dhambi. Ni kifo cha Yesu. Kifo cha Yesu kimeleta ukombozi, kimeleta msamaha wa dhambi. Zamani tulikuwa tunatembea tunahukumiwa mioyoni mwetu. Hofu ya kifo ilikuwa imetushika kwa sababu hatujui tunakokwenda ni wapi, hatujui tunakoelekea, lakini kupitia Yesu tuna uhakika tunakokwenda, kwamba tukitoka hapa, kwa kuwa tumesamehewa dhambi, tunakwenda moja kwa moja kwa Baba. Lakini Na akatuitikia. Anaona tuna sifa ya kumwambia Baba na anaitika. Anaona tuna sifa ya kumwita Mwokozi, anakubali. Anaona tuna sifa ya kumwita mponyaji na anashuka. Na ndio maana tukiita Bwana shuka hapa, anashuka. Ni damu, ni kifo cha mwanaume Yesu Kristo. Waefeso ameandika vizuri sana huyo, lakini Mathayo kuna maneno fulani aliandika, naomba nijaribu kuyatumia kidogo. 26 28. Kimeleta ukombozi. Kifo cha Yesu kimeleta ukombozi.
Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Hii ndio damu ya agano. Yesu anaonyesha thamani ya kifo chake, kwamba anakwenda kumwaga damu ifanyie kazi ya kuondoa dhambi. Jamani, dhambi haiko ndani yetu, sio kwa sababu ya dini yetu nzuri ya Tanzania Assemblies of God, kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo, dhambi haikai ndani yetu. Dhambi imeshaondolewa ndani yetu. Aliyefanya kazi ya kuiondoa dhambi tunaambiwa ni damu ya mwana kondoo Yesu Kristo ya Kalvari. Wapendwa, kifo chake kilikuwa ni cha muhimu sana, kilikuwa kinafanya kazi ya kuondoa dhambi. Vinginevyo tulikuwa ni watenda dhambi. Na ndio maana wote ambao walikataa damu ya Yesu ni watenda dhambi, wana dhambi. Kama wanaikataa damu, sadaka ya Kalvari, wana dhambi. Damu ya Yesu ndio inaondoa. Anasema na hii ndio damu ya agano inayomwagika kwa ajili yenu. Anaimwaga damu kwa ajili ya kufanya kazi ya kuondoa dhambi. Imetuondolea dhambi. Na kutia moyo, usianze kujimaliza mwenyewe kwamba sina uhakika na mimi. Dhambi huiondoi wewe, inaondoa damu ya Yesu. Utakatifu utengenezi wewe, damu ya Yesu inatengeneza. Wewe kazi yako ni kutunza. Baada ya kuoshwa, anza kuangalia mahali pa kukaa, anza kuangalia namna ya kutembea, anza kuangalia namna ya kuongea. Anayefanya kazi ya kukuosha ni damu ya Yesu. Ikisha kuosha, wewe anza kuangalia unavyotembea. Usikae mahali penye matope, kaa mahali pasafi. Unapotembea, tembea kama wale watu wa Tukuyu wakiwa wanacheza ngoma, wamevaa zile kaptura nyeupe, huwa hawatembei ovyo ovyo. Anaangalia mahali ambapo hapata ruhusu matope kumrukia, hawezi kwenda ovyo ovyo. Na ndivyo ulivyo wewe. Yesu amefanya kazi ya kukuosha kwa damu yake. Wewe kazi yako ni kuhakikisha hiyo nguo nyeupe haipagawi tena na tope. Hiyo nguo nyeupe inabaki inang'aa. Hiyo nguo nyeupe ibaki kwenye viwango. Yesu wa kuondoa dhambi haionyeshi tu dhambi, haionyeshi tu shida yako, yenyewe inaondoa dhambi. Wewe kazi yako ni kutunza utakatifu ambao Bwana amekupa. Hapa huyu mwandishi anajaribu kuwatazamisha watu ambao walitegemea sheria. Sheria ilidai, Torati ilidai, ukitenda dhambi unatakiwa upeleke njiwa kutegemea na aina ya dhambi uliyofanya. Watachinja ile njiwa, watachukua damu ya ile njiwa, watanyunyiza kwenye madhabahu, watanyunyiza na mtenda dhambi. Ile damu ya njiwa, damu ya kondoo, damu ya mafahali kwa maana ya ng'ombe, ilikuwa na uwezo, anasema hapa, ilikuwa inasafisha mwili. Unahesabiwa haki nje kwamba ni mtakatifu kwa kunyunyizwa damu ya fahari, damu ya kondoo, damu ya mbuzi. Anasema si zaidi sana damu ya Yesu Kristo yenyewe haisafishi mwili, inasafisha dhamiri. Unajua dhambi haiko kwenye mwili. Mwili ni mtumishi wa Mungu wa roho ndani. Roho ikiwa mbovu, mwili utatumikishwa katika mabaya. Roho ikiwa njema, mwili utatumikishwa katika mema. Sasa damu ya Yesu inashughulika na dhamiri, inashughulika na kusudi ndani. Ukisafisha kikombe ndani, Yesu anasema automatically na nje itakuwa safi. Ukifanikiwa kusafisha moyo, ukafanikiwa kutengeneza moyo, automatically macho yataona yaliyo mema, mdomo utasema yaliyo mema. Ukishughulika kusafisha mdomo, harufu mbaya haiko mdomoni, inatoka huko ndani. Damu ya Yesu Kristo, kifo kile kilikuwa ni cha muhimu sana, kimekuja kutuondoa kwenye dhambi, kwenye dhamiri, kwenye makusudio ndani. Na ndio maana sisi hatuhukumiwi kwa sheria, tunahukumiwa kwa kusudi. Ile dhamiri ilikuwa imekusudia nini? Yesu anapozungumza habari ya kuhukumu dhambi, anasema hukumu yangu sio kama ya Torati. Torati kufumania mtu kushika ugoni au kuhesabiwa mzinzi, lazima wamfumanie live na ushahidi. Lakini anasema mimi nawaambia sihitaji ushahidi huo, lakini kwenye moyo kama nia ipo ya kuzini, umeshaanguka tayari. Yeye anashughulika ndani, na ndio maana hata kazi anakuja kushughulika na Yesu anasema damu yake inasafisha dhamiri, inasafisha nia, inasafisha lengo. Ndani yako kuna kusudio Kifo hiki wapendwa, kimekuja kufanya jambo lingine ambalo ni la aina yake. Kimekuja kurejesha uhusiano. Kimekuja kurejesha uhusiano. Uhusiano. Efeso 2:13 anasemaje? Imekuja kurejesha uhusiano kati ya mwanadamu na Mungu. Efeso 2:13. Ameandikaje mwandishi huyu?
Efeso
13.
2:13. Biblia inasema, lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo.
Hapa anataka kuzungumza hapa. Labda ongeza kidogo ili tupate picha nzuri.
Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga.
Hapa anazungumza kati ya mwanadamu na Mungu. Damu ya Yesu imekuja kurudisha uhusiano. Mnajua Adamu kwenye bustani ya Eden, Mungu hakuanza kumfukuza, alianza kutoroka mwenyewe. Si mnafahamu hiyo story? Adamu alipokuwa amekula tunda aliwaambiwa sile, alibaki pale, jioni Mungu anakuja kumtembelea. Adamu alipogundua ni Mungu anakuja, akatoroka. Kakimbia kaenda kujificha machakani. Mungu hakumfukuza. Mungu anaanza kumuita Adamu kwa wapi? Adamu kwa wapi? Anasema mzee niko huku. Nini kimekufanya uende huko? Anasema nimegundua kwamba niko uchi. Nani amekwambia uko uchi? Je, umekula tunda? Anashindwa kunyosha maelezo, anatafuta sababu za kujitetea. Adamu alianza kuondoka yeye kabla hajafukuzwa. Wakati Adamu na mke wake wametenda dhambi, uhusiano wao, ukaribu wao na Mungu ulivunjika. Mungu ambaye alikuwa anakaa vikao na Adamu, sasa hawana vikao tena. Mungu ambaye alikuwa anakaa vikao na Adamu na Eva na familia yake, wanapanga mipango mbalimbali, sasa uhusiano umevunjika tena, haupo. Adamu amekimbia, amejificha huko. Na Biblia haituambii kwamba alirudi kuja kupatana naye hapo. Amejificha huko. Sasa tunaambiwa damu ya Yesu Kristo ya Kalvari pale, kifo cha Yesu kimekuja kutuleta pamoja. Yesu amesimama kati ya Mungu mtakatifu na mwanadamu mwenye dhambi, amefanyika daraja kutuunganisha naye. Wapendwa, akiondoka Yesu hatuna connection na Yesu na Mungu. Mnafahamu wapendwa? Yaani Yesu akiondoa damu yake pale, kifo chake kikaondoka, hatuna mawasiliano na Mungu. Mawimbi network haisomi, mawimbi hayadaki. Aliyetengeneza muunganiko wapendwa, anawafanya wawili kwa moja tena ni kupitia kifo chake cha msalabani. Na ndio maana tunajifunza umuhimu wa kifo cha Yesu. Kimetukaribisha karibu na Mungu, kimetusogeza karibu na Bwana, kimetufanya kuwa na ushirika na Mungu ambaye tuligombana naye. Tulikuwa hatuna ushirika naye baada ya baba yetu kutenda dhambi, baada ya mzee wetu kuanguka, akaturithisha na sisi anguko. Lakini kifo cha Yesu kimekuja kufunika yote, kimetusogeza karibu na Bwana. Naomba nikutie moyo, Mungu ni rafiki yako, Mungu ni baba yako. Kupitia kifo cha Yesu, Mungu ni baba yako. Na ndio maana mwandishi wa Biblia anasema tunalia Aba, tunamwambia Mungu baba yetu, tunamwita ni baba yetu.